Hapo twende
Tuandike 6.1
6.1,
6.19.
Aha.
Jumlisha 5.3
Jumlisha 5.3.
5.36.
Aha.
6. 14.69.
14.
Pointi sita. Tayari.
Nimefika kwenye mradi wa kituo cha polisi wilaya ya Butiama. Nimefika kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Butiama na kazi niliyoifanya ya kwanza ni kupokea taarifa juu ya huu mradi. Na nimefanya hivyo kwa sababu jana nimeona kwenye mitandao ya kijamii usiku wa manane wakisema fedha zimepigwa huko wapi? Butiama. Na ilitolewa picha ndogo inayoonyesha jengo ambalo limeezekwa halijafanyiwa finishing yoyote, likisemwa kwamba milioni 802 zimetumika kwenye ujenzi wa kituo cha polisi cha wilaya ya Butiama. Kwanza, mradi huu una thamani ya shilingi milioni 802. Ni kweli matarajio kwamba mradi huu ukianza na kukamilika, fedha ambazo zimepangwa kwenye bajeti ya serikali ni shilingi milioni 802. Ni mradi wa kituo cha polisi chenye klasi B, lakini chenye hadhi ya kituo cha polisi cha wilaya. Maana yake hapa tutakuwa na mambo matatu yanayofanyika ndani ya kituo hiki. Cha kwanza, tutakuwa na ofisi ya mtu anayeitwa OCS ama mkuu wa kituo. Cha pili, humu ndani kutakuwa na ofisi za kamanda wa polisi wa wilaya ya Butiama. Cha tatu, humu ndani kutakuwa na ofisi ya masuala ya uchunguzi tunawaita OCCID. Kwa hiyo tutakuwa na department hizo tatu. Lakini jengo hili pia litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kubeba mahabusu. Kwanza tuna selo 6. Sasa mwingine anasema selo zote hizo ni za nini? Selo ya kwanza ni kwa ajili ya walemavu. Katika haki za binadamu serikali inasisitizwa kutenga maeneo maalum ya walemavu, hata namna ya kuingia, namna ya kutoka na namna watakavyoishi wakiwa selo. Kwa hiyo kuna selo yenye uwezo wa kuweka mahabusu yapata 20 walemavu. Lakini pia tuna selo ya watoto chini ya miaka 18. Wao wana haki zao, hawawezi kuchanganywa na watu wazima. Kwa hiyo tuna selo za watoto wa kike chini ya miaka 18, watoto wa kiume chini ya miaka 18. Na selo hiyo ina uwezo wa kuchukua kati ya watu 10 hadi 20. Lakini tuna selo ambayo inachukua watu 30 maximum kwa ajili ya watu wazima kama sisi wanaume. Na tuna selo ambayo inaweza kuchukua watu 30 wanawake ambao ni watu wazima. Kwa hiyo kuna selo 6. Lakini kituo cha polisi cha ngazi ya wilaya lazima kiwe na silaha kwa ajili ya uhifadhi wa silaha, kwa sababu hadhi ya kituo hiki ni class B na ndio makao makuu ya wilaya na ni kituo cha wilaya kwa ajili ya afande OCD na operation zote zile. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika utakuwa na thamani ya shilingi milioni 802. Lakini serikali imetenga kwenye bajeti. Lakini fedha ambazo zimeshatolewa ziko kwenye akaunti ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara. Maana mimi hapa nina kanda maalum. Huu ni mkoa special. Kwa hiyo nina RPC wa Mara, nina RPC wa Rorya Tarime. Kwa hiyo fedha hizi ziko kwenye akaunti ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara.
Fedha shilingi milioni 500. Lakini katika fedha hizi shilingi milioni 500, fedha ambayo inatumika na imeshatumika hadi sasa kwenye mradi huu ni shilingi milioni 366. Fedha iliyotumika kati ya hiyo shilingi milioni 500. Fedha iliyotumika milioni 366 imetumika direct katika shughuli za ujenzi. Fedha iliyotumika kati ya hiyo shilingi milioni 500. Fedha iliyotumika milioni 366 imetumika direct katika shughuli za ujenzi. Kuanzia kama nilivyosema landscaping hapa, mnaweza mkaona majengo yetu yote yale yako milimani. Tuko hapa kwenye eneo ambalo lazima utie doza. Kwa hiyo kutoka hilo zoezi la kufanya clearance ya site mpaka hatua hii ambayo tunaiona, ambayo hatua hii imeshaezekwa, imeshawekwa umeme, imepigwa plasta ndani na nje. Kwa hiyo hatua hiyo shilingi milioni 366 ndizo zilizotumika kati ya zile milioni 500. Milioni 43, milioni 43 hizi zilitumika katika compensation kwa mujibu wa sheria. Compensation hapa kulikuwa na viwanja 6 na ni malimbikizo ya fidia ya wananchi, na huwezi kutoa ardhi kama hutoweza kufanya fair compensation. Kwa hiyo milioni 43 imetumika kukompensate viwanja 6 vya ukubwa tofauti wa eneo hili lote. Ni eneo kubwa sana kwa ajili ya shughuli hii. Na milioni 43 hiyo haitolewi na jeshi la polisi kwenda kwa wale tunaowafidia. Malipo hayo yameandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Butiama kwa mujibu wa sheria za compensation na yanaidhinishwa kuanzia mkuu wa wilaya na kamishna anayehusika, ndipo malipo hayo yanaweza kufanyika. Kwa hiyo milioni 43 yenyewe imetumika kwa ajili ya ununuzi wa eneo. Sasa katika milioni hiyo hiyo 500 kama nilivyosema, 366 imetumika, milioni 43 imelipa fidia, lakini kwenye akaunti yao ya polisi pale kwa RPC ziko fedha shilingi milioni 42.4 ambazo bado zitatumika kwa ajili ya kuendeleza mradi huu. Lakini wakati taarifa hii inanukuliwa, tayari jeshi la polisi, kwa sababu mradi huu haufanywi na mkandarasi, unafanywa kwa force account. Kwa hiyo tayari tulikuwa tumeshaweka hazina malipo kwenye mfumo kwa ajili ya shughuli zifuatazo kwa ajili ya uendelevu wa hii kazi. Shilingi milioni 48.5 ziko kwenye mfumo zikisubiri approval ya hazina pale hazina ndogo, ili ziweze kulipwa ili kuweza kusupply vifaa katika mradi huu. Fedha hizo namba moja zitanunua shilingi milioni 12.2 zitanunua marine board kwa ajili ya kumaliza swala la marine humo ndani. Zinaitwa gypsum board, sio? Lakini pia milioni 16 kwa ajili ya cement. Kama ambavyo taarifa imetolewa, mradi huu ulianza mwezi wa sita. Mnaweza mkaona hatua ambayo sasa hivi imefikia. Kwa hiyo katika kutengeneza mzabuni anaweza kusupply kwa makubaliano. Akisha supply ndio tunalipa. Kwa hiyo amesupply cement na nyingine anaendelea kusupply. Kwa hiyo malipo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya cement ni milioni 16.8 na ambayo bado hayajalipwa. Lakini pia malipo ya milioni 4,800,000 kwa ajili ya wall put ya hili jengo, lakini tiles za chooni kote malipo ya nimesema kuna vyoo 15 na nimevihakiki humu. Malipo ya shilingi milioni 8.5. Kwa hivyo kwa ufupi kuna shilingi milioni hizo 48.5 ambazo milioni 42 ambazo ziko kwenye process ya malipo hazina, na vifaa vile bado hatujavichukua. Kwa hiyo maana yake kama vitakabidhiwa vifaa hivyo, malipo hayo hazina wakiidhinisha, maana yake tutakuwa na marine board, tutakuwa na cement, tutakuwa na wall put na tiles zote za chooni. Sasa nilitaka kujiridhisha kwanza, lakini jengo tunalolijenga hapa lina vyumba, jumla ya vyumba 31.
Nimeeleza ofisi za OCD, ofisi za OCS, nimeeleza ofisi za OCCID, lakini pia mahabusu 6 na hizo component nyingine zikiwemo store, ofisi ya DTO, yani yule mtu wa traffic ngazi ya wilaya. Kwa hiyo jengo hili lina vyumba 31, lina matundu ya vyoo 15, lina mahabusu 6, lakini lina ukubwa, nimepima baada ya kupima urefu na upana, lina ukubwa wa square mita 737. Na kama nilivyosema, hadi sasa fedha iliyotumika ni shilingi milioni 366. Jengo lililotolewa kwenye mitandao likidaiwa kwamba limetumia fedha shilingi milioni 802 sio sahihi. Usahihi ni kwamba jengo hilo ambalo na serikali imeona tuje hapa tujiridhishe kwa macho linagharimu shilingi milioni 366 hadi sasa. Lakini mradi wote utakapokamilisha, estimate ya serikali ni kutumia shilingi milioni 802. Sasa makadirio, mapato sio matumizi. Unaweza ukakasimiwa, mimi nilikuwa mbunge, unaweza kukasimiwa fedha katika mradi fulani, halafu fedha hiyo ikaisha au ikapungua. Hizi milioni 366 nitajiridhisha kupitia vyombo vyangu kwamba ni matumizi sahihi ya mradi huu hadi sasa, nitajiridhisha. Na mkuu wa mkoa anajiridhisha kupitia vyombo vyake. Kwa hiyo na yeye wao watanisaidia kujiridhisha na taarifa ambayo nimeipokea hapa, nimeona kwa macho yangu kama taarifa hii ni sahihi ya milioni 366, lakini mimi nina imani kwamba baada ya kujiridhisha huko ndipo sasa tunaweza hata kuishauri wizara kwamba tulivyoona mradi huu hauendi vizuri au tulivyoona mradi huu unakwenda vizuri. Lakini nitajiridhisha pia sio tu kwenye matumizi ya milioni 366 hadi ilipofikia, nitajiridhisha pia, je, tuna haja ya kuongeza milioni 300 zilizobaki? Kwa sababu hapa bado tunatakiwa tuweke milioni 302. Tulipofikia mradi na kazi zilizobaki kwa ukamilishaji, je, tuna haja ya kuongeza shilingi milioni 300? Na ndio maana wakati wa utoaji wa taarifa nilimhoji mhasibu, kuna malipo ya naheng ambayo ya landscaping milioni 12. Na mimi nikamuuliza katika zile fedha ambazo nimesema zina hang kwenye malipo yake, nikamuuliza hivi, busara ni kuanza landscaping au busara kumaliza kwanza jengo halafu masuala ya landscaping yafanye nini, yafuate, kwa ili huduma kwanza zianze kufanya nini, kutolewa, kwa sababu kama kufikika panafanya nini, panafikika. Akaniambia busara kwanza jengo lifanye nini. Kwa hiyo pia hiyo milioni 12 iingie katika ununuzi wa vifaa ili jengo liendelee kufanya nini, kukamilika, badala ya kuingiza kwenye mchakato ambao unaweza ukasubiri baadaye. Kwa hiyo timu yangu pia itajiridhisha juu ya matumizi sahihi ya milioni 366, lakini pia timu yangu nitaweka na QS pale, mtaalamu wa majengo na ukadiriaji, ijiridhishe kwamba kwa mradi huu ulipofikia tuishauri nini Wizara ya Mambo ya Ndani. Je, walete milioni 300 au walete milioni 100 au walete milioni 50 zitatosheleza kumaliza nini mradi? Lakini kwa kuwa ilikuwa kwenye bajeti, mnaweza kuomba kwamba eneo hili kwenye mradi huu hatukuwa na component ya ujenzi wa nini, wa fence, na naibu waziri ulishauri vizuri. Lakini eneo hili pia nimewauliza, mkitaka kunywa chai polisi, maana itakuwa ni kituo kikubwa, mtaenda kunywa chai wapi? Hakuna cafeteria, hakuna kantini. Kwa hiyo tunaweza kukamilisha jengo hili kwa fedha kidogo na fedha nyingine zilizokasimiwa tukaomba mabadiliko ya bajeti zikafanya kazi ya kuimarisha miundombinu ambayo tayari imeshakasimiwa kujengwa. Leo nilitaka nipate clarification juu ya huu mradi na kile kinachoendelea huko kwenye mitandao.
Timu yangu itakaponiambia matumizi ya milioni 366 hayajaenda vizuri, nitachukua hatua. Na hatua ninazifahamu kwa sababu mimi ni mzoefu wa uongozi. Lakini timu yangu ikiniambia kwamba fedha hizi milioni 300 zilizobaki shilingi milioni 100 zitatosheleza, nitaishauri wizara na nitamshauri waziri wa mambo ya ndani na nitamshauri waziri wangu wa TAMISEMI kwamba hawa milioni 100 inatosha kumaliza project, milioni 200 tuombe marekebisho ya matumizi ili tuweze kuweka component ambazo hazikuwa kwenye bajeti. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, nawashukuruni sana waandishi. Endeleeni kuibua dosari mbalimbali mnazoziona ili viongozi waendelee kufuatilia. Mkoa huu ni mkubwa, una square kilomita za mraba 30,155. Tuna vijiji 458. Unaweza ukaona. Kwa hiyo si rahisi kwa naibu waziri wa mambo ya ndani au mkuu wa mkoa kuwa wanaweza kuiona miradi yote. Mwezi mzima nimekagua miradi 25 na hapo sikai ofisini. Lakini kwa kuwa serikali ya Rais Samia inaleta fedha nyingi sana, miradi nayo imekuwa mingi sana. Kwa hiyo tutaendelea kuweka jitihada zetu.